Najua unafahamu kwamba Sheikh Mansour Diamond Platnumz yuko Dubai. Siseme nchini Dubai, Dubai sio nchi.
Unataka nisemaje?
Maana uchewe kusema nchini Dubai.
Jamani, mimi tena jamani.
Au uchelewi kusema Dubai wewe. Sasa Diamond Platnumz yuko Dubai. Hamisa Mobetto yuko Dubai.
Ommy Dimpoz yuko Dubai, darling.
Ommy Dimpoz yupo Dubai. Calypso samaki Kalito Kalito samaki samaki yuko Dubai.
Kalito. Yeah.
Sallam SK yupo Dubai.
Yupo Dubai baba.
So ni crew ya watu kutoka Bongo mastaa. Wako wapi?
Dubai. Lakini sasa kila mtu nahisi alienda kivyake.
Wewe unajuaje?
Nahisi ndio maana nimesema nahisi.
Wewe unajuaje?
Lakini Kalito nahisi alienda na wakina Diamond. Ila Ommy niliona safari yake, alikuwa anaweka kwenye Insta story.
Ah, okay.
Niliona siku anaondoka. Hamisa sikumbuki, sikuona.
Nakubali secretary wa Ommy.
Lakini yeah, Ommy Dimpoz niliona alikuwa na posti.
Sasa kwa nini kuna ubaya gani?
Na ni siku tofauti.
Kwa nini mimi nimekataa?
Siku tofauti walienda.
Sasa kuna picha bana, ukizungaunga unaona kabisa kwamba wako sehemu moja.
Wako same location.
Yaani walikuwa wameenda sehemu moja kula bata. Yaani Diamond alikuwa na Hamisa, alikuwa na Ommy Dimpoz, alikuwa na Sallam SK, alikuwa na Kalito.
Tunasema Diamond na Ommy kwa sababu they used to be like hawako sawa kwenye terms fulani fulani za kibiashara.
Yeah, okay. Lakini walisha solve tu. Tumeona juzi hapa yale sio ya kibiashara, kwa biashara nakataa.
Kwa Manara.
Diamond na Ommy Dimpoz.
Back in days walikuwa na biashara.
No. Diamond na Ommy Dimpoz hawajai kuwa na bifu ya kibiashara. Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa ni mambo yao personal, yani mambo personal, sio ya kibiashara, mambo ya kawaida.
Okay, Secretary.
Ya, kwa sasa tuliona mitandaoni walivyokuwa wanarushiana maneno, sio mambo ya kibiashara.
Okay.
Mfano Alikiba na Diamond, you say yes, haya ya kibiashara. Sijui Diamond na Harmonize, that is true, ni business ndio ambayo imewatenganisha pale.
Kwa Naomi shida kubwa ni nini?
Ommy Dimpoz wale ilikuwa ni issue nzima tu ya mambo yao binafsi ya kawaida, sio ya kibiashara.
Ambayo ni yapi?
Sasa mambo ya kuingia mpaka mama mnatukana mama sio na nini, yani mambo ya biashara, that is not business.
So yeah, inaonekana sasa hivi wako kwenye good terms.
Yeah.
Iwe ya kibiashara au iwe ya personal stuff, lakini sasa hivi inaonekana wako fresh kwa sababu back in days kumuona alipo Diamond Platnumz, Ommy ana hang na ana have fun.
Yeah.
It's real bro.
Ilikuwa ngumu sana.
Yaani ngumu ngumu sana. Lakini tulimuona kwenye issue ya Manara siku ile, lakini pia tumekuja kumuona exactly.
Ndio walisalimiana kwa mara ya kwanza niliwaona kwa pamoja. Yes.
Nafikiri public ndo kwa mara ya kwanza.
Yes.
Pengine labda huko nyuma waliwahi kusalimiana. Lakini leo tena tunawaona Dubai. Hii ni sign nzuri sana. Hii ni sign nzuri sana kwa sababu mimi nafikiri Ommy na Diamond watakutanishwa na vitu vingi sana sasa hivi. Sasa Ommy ambavyo yuko na uwanda mpana sana kwenye biashara. Unajua Ommy ana nafasi kubwa pale GSM. Yaani yuko kwenye maudhui, ubunifu wa issue nzima ya GSM.
Yeah, ni creative, yeah. Alafu pia kwa tetesi kwamba Diamond pia anaenda Yanga. Kwa hiyo yani Manara alivyohama Yanga, Sasa na pale Yanga Ommy Dimpoz ndio kila kitu, yani kwenye entertainment na kila kitu Ommy ndio kila kitu.
Diamond alishahamia Yanga. So ndio maana nakwambia hivi, hii ni sign nzuri.
Wasanii kutumbuiza sio na nini na nini lazima Ommy aniliko lazima.
Ndo, yeah, exactly, ndio maana nakwambia hii ni sign nzuri kwenye biashara yetu ya muziki lakini pia ya michezo. Kwa sababu Ommy yuko pale na Diamond tunafahamu ushawishi wake. Ukimkabidhi jambo analibeba kama lake.
Yes.
Kwa hivyo ni nzuri sana.
Sasa kuna picha ambayo Kalito alikuwa amepiga na Diamond Platnumz, nguo ambayo alikuwa amevaa Kalito. Kwani tumesema Diamond yuko pamoja na Hamisa Mobetto Dubai. Hii picha ukiangalia vizuri, picha ya kwanza Kalito yuko na Ommy Dimpoz, alafu yuko na Diamond Platnumz amepiga. Alafu kuna mkono kwa chini unaonekana. Hii picha tumechukua Bongo Trending, tupe credit zake. Kuna mkono kwa chini wa Ommy Dimpoz ambao sasa utaujuaje kuwa Ommy Dimpoz?
Huo wa Ommy huo. Hiyo ni pete hiyo.
Kuna pete ambayo Ommy Dimpoz kaivaa hapa kwenye huu mkono ambayo Ommy Dimpoz tena anaonekana yuko nayo kwenye picha na Kalito nyingine. Kwa hiyo ile pete moja kwa moja unaona hii pete huyu ni Ommy Dimpoz alikuwepo hapa wakati, na si ajabu ndio alipiga picha ya Diamond na nani?
Kwa maana aliweka kama mkono hivi.
Kwa sababu yuko mbele unajua inawezekana. Sasa picha ya pili ni Kalito akiwa na Hamisa Mobetto akiwa kwenye mavazi yale yale.
Na wamefurahi kweli, wanacheka kweli kweli.
Wamefurahi kweli, yani Kalito yuko na Hamisa Mobetto anafurahi kabisa.
Hamisa Mobetto. Same location.
Same location.
So unaona tata hizo na.
Sasa hapo unaona kabisa kwamba nguo aliyovaa kwanza Kalito, kila kitu na hata tata hizi kila kitu, mazingira ni wazi kwamba alipokuwa Hamisa Mobetto ndipo ambapo Diamond Platnumz alikuwepo. Simple and clear. Tunauliza, is there anything happened there?
Anything can happen anytime, darling.
Napasha viporo nini? Pasha nini? Mimi sijasema viporo kwamba unapasha. Pasha viporo, viporo kupashana.
Itakushinda.
Sema hiyo ya naniliu.
Usiku umepinduka vizuri kweli?
Hiyo ya Salam ni tofauti nguo, eh?
Salam ni tofauti, yes.
Lakini Ommy Dimpoz na
Lakini Salam pia kwa Dubai, yes. Get to know that.
lakini nguo tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tumtoe hapo, tudili na Ommy na Hamisa. Sana sana Hamisa.
Yani kweli jamani, kweli jamani, kweli jamani. Usiku uliisha vizuri kweli?
Hawana mambo hayo.
Sema ni familia hapa.
Ah, kumbe familia.
Hizi sasa wana wazazi.
Basi mororo.
Si wazazi.
Basi mororo.
Anything inawezekana ikawa oya.
Nafikiri no, wamekutana kwa mara ya kwanza tangu Diamond aseme kama yule mtoto ni wake au sio wake, anaijua ni mama.
Yeah.
Unaikumbuka ile?
Yeah, sure.
So hii ni mara ya kwanza.
Jamani, mkiambiwa kwamba wazazi wakiwa wanagombana waacheni, maana yake ndo hii hapa. Wao ndo wanajua hujui Diamond anapata nini kwa Hamisa, hujui Hamisa anapata nini kwa Diamond.
Mbona kama unaichimba chimba? Haya, unataka kusema nini?
Jamani, kusema ukweli, kusema tu kweli wa Mungu yani. Uko mbali, mko Dubai huko. Unakutana na ex wako. Ex wako wenyewe sio kwamba ex ambaye ndi vita vita na vita kama ex.
Ex fulani mashine.
Ex mwenyewe ambaye mashine alafu anaonyesha anakuelewa yani. Ex anakuelewa, alafu kinakuwa. Nini kitakuwa kimetokea?
Oh, unamuonaga Hamisa anamuolewa Diamond.
Huo ndio ukweli, wala halina ubishi.
Ah, sema huku naangalia kamera kule.
Mimi sijui ila inawezekana kuwa ni of course Hamisa anampenda Diamond Platnumz sana kwa sababu moja.
Yaani angalia kule. Angalia kule.
No, kwa sababu moja. Unajua no.
Usianze kusema ni baba wa mtoto wake.
Sio baba wa mtoto. Yaani mpaka mwanamke akaamua kukuzalia mpate mtoto. It means amechagua undugu wenu uwe wa milele. Yaani mwanaume unaweza kuwa kwa bahati mbaya wewe bila kutarajia.
Yaani sisi tunataka neno moja, Ricky. Hamisa nampenda Diamond.
Anampenda ndio maana alimzalia.
Usituwekee ndo maana sijui kwa sababu wewe tuwekee neno moja tu, Hamisa nampenda Diamond.
Sasa hapo unanibishia wewe. Anampenda ndio maana akamzalia.
Sisi tunataka tutoke na moja tu. Hamisa na
Bana yako bana. Mimi nimesema anampenda kwa sababu amemzalia.
sema.
Yaani wewe mtu hawezi mwanamke, mwanaume inawezekana kaa kupendi na ukabeba ujauzito wake.
Yaani sababu za nini?
It means kwamba alikudanganya, labda maybe ni siku danger. Karusha vitu akabeba ujauzito. Right? Huyo ni mwanaume sasa. Kwa hiyo unaweza kubeba ujauzito wakati yeye hataki.
Yaani anaelezea.
Ila mwanamke akihitaji kuzaa na wewe, it means kwamba anahitaji lifetime partnership na wewe, utake usitake.
Mjomba wenu anaelezea kati sisi tunataka neno moja tu, Hamisa nampenda Diamond.
Anampenda. Haya, unataka kunifanya nini?
Hapo, weka koma hapo.
Anampenda. Naomba nizingatie. Anampenda.
Sawa, sisi tumeondoka na hilo.
Sema hii inaitwa kuziba watu midomo, eh? Yaani kwamba da.
Mitandaoni hawajui waseme nini ujue. Sasa huyu tumuombe ngoma au tumuulize wamerudiana au nini?
Watu hawajui wafanye nini, lakini all in all ndio hivyo.
Lakini it's good.
Banko unasemaje bana? Nani hatujafika?
Sema sina ninachojua bwana.
Basi sawa, hakuna noma. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Fina Jerry. Niambie kwenye comment box hapa unaonaje ikiwa Diamond atarudiana na Hamisa Mobetto. Of course Diamond na Zari, that sound good. Hamisa, Zari kwenye ndoa sasa hivi. Hamisa yuko hatuelewi.
Tanasha.
Tanasha ni hatuelewielewi.
Sasa wewe arudi kwa Hamisa kwa
Kwa mbongo mwenzetu Hamisa
Sasa Tanasha ndo ana mtoto mmoja.
kwenye kula za maoni, kwani Hamisa mtoto wangapi? Tena Hamisa mtoto mkuu, Kwani kuna ubaya gani?
Wawili. Wawili na Mama Jizo.
Kwa ndo vizuri kwa sababu sikiliza, kwa sababu ya mzazi mwenzake pia uko vizuri.
Sasa hiyo ina ubaya. Kenya
Kwa hiyo sio mbaya. Kikwaza siku maokoto.
wamesema akitua Diamond ndo ataona alimdunga binti yao mimba.
Bye bye, drop comment yako hapa chini.